Naitwa Gwamaka Mbughi, ni katibu wa kanda ya Nyasa. Kanda yetu ina mikoa mitano: mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe pamoja na Rukwa. Na kama nilivyoulizwa kuhusu maandamano ya chama chetu ambayo tunakusudia kuanza tarehe 24 Dar es Salaam na baadaye tutaelekea mikoa mingine yote ya Tanzania bara. Maandamano yetu yana ajenda ya kupinga miswada iliyopelekwa bungeni, miswada mitatu, lakini angalau miswada miwili ndio inayojadilika zaidi. Moja, mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa pamoja na mswada unaohusu mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Mswada uliopelekwa na serikali bungeni ni mswada ambao moja, haujazingatia maoni ya wananchi yaliyotolewa kupitia Tume ya Warioba, lakini pili, haujazingatia maoni ya kikosi kazi alichounda rais mwenyewe, lakini tatu, haujazingatia maoni ambayo chama chetu tumetoa kwa nyakati tofauti wakati wa mashauriano na watu wa Chama cha Mapinduzi. Mtakumbuka tulikuwa na mashauriano ya pamoja kupitia maridhiano, kwa kuna ajenda na hoja nyingi ambazo tulizipeleka tukiamini kwamba zinapaswa kufanyiwa kazi kupitia mswada huo. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya, miswada ile ukiisoma kwa ujumla wake haijibu changamoto zilizojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sababu miswada yenyewe inaonyesha kuwepo kwa nia mbaya, ndio maana chama chetu tumeamua kuwa na maandamano ikiwa ni njia mbadala ya kutafuta haki zetu na kuhakikisha kwamba tunapata sheria ambazo zitatoa uwanja sawa wa kufanya siasa hapa nchini. Hii ni hatua ya awali. Tanzania sio kisiwa. Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa na tunaenda kwenye jumuiya za kimataifa kwa sababu moja tu kwamba ukisoma miswada yote mitatu inakiuka mikataba mbalimbali ya kimataifa. Nitakutolea mfano. Mwenyekiti taifa pamoja na Mheshimiwa Zitto, Maalim Seif walifungua kesi jumuiya kwenye mahakama ya Afrika wakieleza changamoto mbalimbali za kisheria ambazo tunazo, na mahakama hizi zilisema sheria zetu na katiba yetu inakiuka mikataba mbalimbali ya kimataifa. Kwa kwenda kwenye jumuiya za kimataifa ni kupeleka huo ujumbe kwamba miswada ambayo imepelekwa bungeni ni kinyume cha mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo taifa letu limesaini. Taifa letu limesaini kuwa na demokrasia kwenye mikataba ya kimataifa, kuwa na uchaguzi huru, lakini miswada ile haitupelekei kuwa na uchaguzi huru na kadhalika. Kwa tunaamini kwa sababu Tanzania ni mwanachama wa jumuiya mbalimbali za kimataifa, pengine kupitia jumuiya hizo tunaamini kwamba kuna mambo yatasikilizwa. Maelekezo ya mwenyekiti taifa na msimamo wa chama ni kwamba chama chetu bado tunaamini kwenye maridhiano, lakini ni wazi kwamba hakuna mwenendo mzuri wa maridhiano. Yako mambo kadhaa ambayo yamefanyiwa kazi, kwa mfano kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa. Tulikuwa na wafungwa wa kisiasa 417 nchi nzima wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa na wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa wafungwa wa kisiasa 417 waliachiwa na tumebaki na wafungwa wa kisiasa wanne peke yake nchi nzima. Kwa hiyo ni progress ilifanyika, na wakati huo chama chetu hiyo ilikuwa ni ultimatum tu kuelekea kwenye mchakato wa katiba. Kwa hiyo maridhiano yapo, lakini yanasuasua. Ndio maana chama chetu kwa kawaida, kama ilivyo falsafa ya chama, kwa nguvu ya umma, kwamba lazima turudi kwa wananchi, tuwaambie, watunge mkono kwamba mwenendo wa maridhiano sio sawasawa, kwa tunapaswa kuchagua njia nyingine ya kutafuta haki zetu kama raia. Kwanza, ili ufanye maandamano lazima uwe na organization ya chama. Hilo ni jambo la wazi. Kwa tunafanya uchaguzi wa ndani ya chama ili kutengeneza organization ya chama ambayo inaweza ikawasiliana, ambayo inaweza ikaandamana, ambayo inaweza ikaishinikiza serikali. Kwa hiyo kufanya uchaguzi na michakato ya ndani ya chama ni kuimarisha organization ya ndani ya chama chetu. Lakini wakati wote tumesema lazima tufanye mambo mawili kwa wakati mmoja. Moja, tujiandae na chaguzi zinazokuja, kwa sababu tusipojiandaa na chaguzi zinazokuja ikatokea imepatikana katiba mpya na hatujajiandaa, maana yake tutashindwa uchaguzi tukiwa na katiba mpya, tukiwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa tumekubaliana kwamba wakati tunapambania tume huru ya uchaguzi, wakati tunapambania katiba mpya itakayotoa mazingira sawasawa ya kisiasa, lazima pia tuandae wagombea wetu wa serikali za mitaa, wagombea wa uchaguzi mkuu. Ikitokea tume hiyo imepatikana, tushiriki huo uchaguzi, kwa sababu tume inaweza ikapatikana, katiba mpya inaweza ikapatikana katika mazingira ambayo tunayo, alafu ikatokea chama cha siasa hatuna wagombea, kama vilivyo vyama vingine vidogo vidogo, kwamba hata katika mazingira ya tume huru haviwezi kuwa na wagombea nchi nzima. Sisi hatutaki kuwa chama cha siasa cha namna hiyo. Msimamo wa chama tangu mwanzo uko wazi na ulitolewa na kamati kuu kwamba uchaguzi hautafanyika.
Na uchaguzi kutofanyika maana yake tukifanikiwa ni kuwa na maandamano nchi nzima ambayo yatazuia kutofanyika kwa uchaguzi. Hicho ndo ambacho tunaamini kama chama cha siasa, na ndio maana tumewekeza chini tupate organization ya chama ambayo itazuia uchaguzi kutofanyika. Msimamo wa chama umekuwa wazi. Sisi tunataka turudi kwenye rasimu ya Warioba, na hii hoja tulishaijibu kwamba maoni ya wananchi yaliyopo kwenye tume ya Warioba yametolewa kipindi cha mwaka 2011, 2012, kwa bado ni maoni hai, kwa sababu ukisema maoni ya wananchi yaliyotolewa elfu mbili na kipindi cha 2012 mpaka sasa sio maoni hai, maana yake unasema pia katiba sio chombo hai, kwa sababu katiba ni maoni ya mwaka 77. Sasa kama maoni ya mwaka 2012 hayafai kwa maana yamepitwa na wakati, ni wazi kwamba pia katiba imepitwa na wakati kwa sababu ni ya mwaka 77. Kwa hiyo msimamo wa chama chetu wakati wote umekuwa kwamba katika miaka yote katika historia yetu, katika utungwaji wa katiba hatujawahi kutunga katiba kwa kutumia maoni ya wananchi, kwa sababu katiba ya mwaka 77 haikutungwa kwa kutumia maoni ya wananchi, ilitungwa kupitia bunge, kupitia kikundi kidogo cha watu walikusanya maoni ya kwao bila kwenda kwa wananchi, wakatengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Na utakumbuka katiba ya mwaka 77 iliundwa wakati wa mfumo wa chama kimoja na vyama vingi vimerejeshwa mwaka 92. Sasa kama vyama vingi vimerejeshwa mwaka 92, maoni ya wananchi ya wakati wote yamekuwa kwamba tubadilishe katiba ili endelee na mabadiliko ya mwaka 92 ya mfumo wa vyama vingi na tuwe na uwanja sawa sawa wa kisiasa. Kwa msimamo wa chama ni kwamba turejee kwenye maoni Warioba ambayo yalitolewa na wananchi wenyewe, hayakutolewa kupitia chama cha siasa chochote.